Habari wapendwa, Lysistrata Part 2, mko na yule yule mtafsiri wenu Dan Rapper. Tukipata flashback kidogo ya Part 1, tumeona Lysistrata akiwa na wenzake, yaani Lampito, Cleonice na Myron na wengine wengi katika kikao chao wakikubaliana kwamba wataizuia vita kutokana na njia mbalimbali ambazo wameziweka. Njia mojawapo ilikuwa ni wao kutoseksi na wanaume zao ili waweze kuzuia hiyo vita. Lakini njia ya pili, waliamuru kwamba waende kule vitani wakiwa na mavazi nusu, yaani nusu watupu, ili waweze kuwatamanisha hao wanaume zao. Halafu wakisha watamanisha, basi watawamuru ili waweze kufanya nao, lazima waache hiyo vita na kusaini amani. Halafu wakisha saini amani, basi watakuwa tayari kufanya nao seksi. Tunaona part 1 Cleonice alikuwa ni mmoja ambaye anakanusha sana hilo swala. Basi kutokana na kwamba wote walikubaliana na hilo swala kwamba wasifanye seksi na hao wanaume zao mpaka pale ambapo vita hiyo itakuwa imesitishwa. Sasa basi, hiyo ilikuwa ni part 1. Part 2 ikoje? Part 2. Basi tulipokuwa pale part 1, part 2 tunaendelea. Tunaona Lysistrata anawaambia wanawake wenzake kuwa wachague kiapo gani waweze kukiapa ili waweze kutimiza hilo wazo lao. Tunaona mawazo mengi sana waliweza kuyafanya, lakini wazo la mwisho tunaona Lysistrata anachagua wazo ambalo linasema hivi katika peji ya 80 ya kitabu cha Lysistrata. Ndio hicho kiapo wanaanza kukubaliana nacho. Lysistrata alisema, set the ball down on the ground and lay your hands on the victim. Almighty Goddess, persuasion, and thou, ball, boon comrade of joy and merriment, receive this our be propitious to us poor women. Tunaona wamekubaliana kwamba wachukue bakuli kubwa halafu waweke katika ardhi. Wakishaweka bakuli hiyo katika ardhi, basi wachukue kimiminika cha mvinyo, yani kimiminika cha waini, halafu waweke mikono katika kimiminika hicho, huku wakiendelea kuongea maneno ambayo yatamuomba au watayaomba miungu yao kuwa wawasaidie. Na walipata kuongea maneno hayo katika peji ya 80 na 81 kuwa I will not do whether with lover or husband. Na wengine wote wakawa wanarudia hivyo hivyo. Wakaendelea, Albert he come to me with an erection.
Wote wakawa wanarudia kusema hivyo, wakiendelea kusema never I will give myself voluntarily, wakiwa wanarudia na wengine wote, and if he has been come by force, and if he has been by force, I will be cold as ice and never stir a limb. I will be cold as ice and never stir a limb. Tunaona wanawake hawa wamefika katika hatua kubwa sana ya kuapa kiapo kwamba wanaume zetu hata wakija wakiwa na hisia vipi, basi hisia zao zisiweze kufanya kazi. Wanasema hata wakisimamisha nani, basi isiweze kufanya kazi, wakiwa wanaendelea. Na pia hawa wanaume zetu tukikataa kulala nao na wakitumia nguvu, basi sisi miili yetu iwe baridi kama barafu. Si unajua pale ambako mwanaume unahitaji seksi, halafu kama mwanamke hahitaji hicho kitu, basi wao wasipokuwa na hisia ni kuwa hawana hisia tu. Kwa hiyo hilo suala haliwezi kufanyika. Kwa hiyo walizidi kuomba kwa miungu wao kwamba wanaume wakitumia force basi wasiweze kufanikisha, ili mradi miili ya wanawake hayo iwe baridi na wanaume wasiweze kufanya chochote kile. Tunaona Lysistrata part 1 alisema kuwa mwanaume yeyote yule akitumia nguvu kufanya seksi hawezi kupata raha yoyote ile wala kujisikia kuwa anafanya seksi. Kwa hiyo basi hizo kauli ziliwapa nguvu hawa wanawake. Basi walisimama ngongoti kushikilia hilo suala kwa kiapo hicho walichokiapa. Unajua kiapo ambacho ni kigumu sana na kufanyika kinaweza kuwa ni kiapo ambacho ni kigumu kutimia. Acheche. Basi bana, unajua ikawaje? Lysistrata alianza kuwagawanyisha wale wanawake katika sehemu mbalimbali, kila mwanamke na sehemu aliyotoka. Alimwambia akawaambie wanawake wenzake kuwa walichokubaliana ni kuto seksi na wanaume zao hata kama wakirudi na shida yoyote ile. Basi akamgawanya Myrin aende huko mji wa Anagrian. Pia akamwambia Lampito aende huko Sparta kuwaambia kuwa wanawake wote hawatotakiwa kuseksi na wanaume zao. Basi bana, Lysistrata na wanawake wengine walibaki hapo hapo Acropolis. Hiyo ni kama sehemu ya mji mkuu hivi. Basi wakati huo Myron na Lampito wakiwa wameenda huko sehemu kuwaambia wanawake wengine kuwa nchi nzima waweze kuwa na msimamo huo huo. Ikawa hivyo bana, wanawake hao walikokuwa humo ndani waliwachukua wazee wa mji huo kuwa kwamba kwa sababu wanawake wa mji huo watakuwa ndani, basi wanawake hao wazee wawe nje wa hiyo sehemu ambayo watakuwa ndani. Kwa muda wote huo wanawake hao wazee waliokuwa nje wanawalinda wanawake wale mabinti waliokuwa ndani. Wakatokea wanaume. Wanaume hao kwenye kitabu tumeambiwa alikuwa leader of chorus of old men. Kulikuwa na first same chorus of old men na kulikuwa na second same chorus of old men. Hao ndio ambao walifika katika hilo jumba ambalo wapo wanawake wote. Walipofika hapo walikuja na moto. Walikuja na moto. Wanaume hao wakiwa na dhumuni la kufungua huo mlango Na kuwatoa wanaume wote, wanawake wote waliokuwepo humo ndani watoke nje. Lakini wakiwa katika hatua ya kufungua milango hiyo, kwa sababu walibeba moshi na moto. Huo moshi na moto ambao lengo lao kubwa ilikuwa ni kuwazuru wale wanawake ambao wanaleta mgomo, kwa sababu moshi huo walitoka nao mbali sana. Huo moto na moshi uliwarudia wao wenyewe na kuwafanya washindwe kupumua na kukosa pumzi. Basi bana, kwa sababu wanaume walikosa pumzi kutokana na moshi ambao ulikuwa ni hatari sana kwao waliokuja nao, naweza nikasema mithili ya moshi ya mwenge. Kwa kuwa wanawake walihisi moshi huo umepenya ndani, walitoka nje. Waliwasema vibaya mno hao wanaume. Si unajua wanawake wakiamua kukuwashia moto wa kuchamba kama saizi, basi ningesema wanawake ambao wanavaa madela, ebana wanawake wa mtindo huo waogope sana. Basi ndivyo hivyo ilivyokuwa wakina Lysistrata, walitoka nje wakiwa tayari kwa ajili ya kupambana na hao wanaume. Waliwasema vibaya mno, kitu ambacho wanaume hao walifika stage wakapata hasira, wakawatishia kuwapiga na kuni za moto hao wanawake. Lakini kwa kuwa wanaume hao walikuwa hoi hai, walishindwa kufanya hilo swala. Lakini cha ajabu, hao wanawake makonkodi walichukua maji na kuwamwagia hao wanaume ambao walikuwa wamechoka taabani. Walivyomwagia hao wanaume, wanaume walilalamika sana. Acheche, ona hili gumzo bana. Wanawake wamewashinda wanaume, hao wanaume wazee wamewapiga wanaume na kuwamwagia maji. Ila vyovyote vile wanaume ndo walikuwa wachokozi, eh? Si unaona hapa? Acheche. Basi bana, kilichotokea, akatokea mtu mmoja kwenye kitabu ambao ameitwa Magistrate. Magistrate kwa jina lingine kwa Kiswahili tunaweza tukamwita kama hakimu. Hakimu huyo alipofika katika hiyo sehemu kwa hao wanawake walipokuwepo, alikuwa na wanajeshi kadhaa. Si unajua vita ikiwa inaendelea kule. Kwa hiyo alipokuwa na hao wanajeshi, alikuja kama kuja kutoa fedha katika eneo hilo. Kwa hiyo waliongozana na wanajeshi hao kutoa fedha, na hizo fedha zilikuwa ni kwa ajili ya kununulia vifaa vya vitani, yaani vitu kama bunduki, naweza nikasema kwa saizi, sijajua zamani ilikuwa na mishale kama na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatumika huko vitani. Acheche, wanaume hao bana wamekuja kutoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya jeshini. Ase, Lysistrata atafanya nini hapo? Nini kitatokea? Tuendelee. Magistrate nimesema ni mhusika ambaye yupo katika part 2. Amekuwa amecheza sana hapa mpaka mwisho tutakapoishia. Basi wazee hao waliomwagiwa maji pale nje na hao wanawake walilalamika. Kwa hiyo kwa huyo magistrate, ninaposema magistrate namaanisha M A G I S T R A T, nahisi hamtakosea spellings. Tuendelee na kitabu. Basi wanaume hao walilalamika vibaya mno kwa hao wanawake waliomwagiwa maji. Walikuwa ripoti hilo swala kwa yule magistrate ambaye anaonekana ni mkubwa katika sehemu hiyo. Lakini magistrate mdogo wote wakasema hilo swala linatokea kutokana na wanawake wa siku hizi wamekuwa wamebadilika sana, hawaheshimu wanaume. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kuwaheshimu wanaume. Na hapo hapo magistrate wakasema wanawake hao wafungue mlango ili watoke nje. Ikiwa na maana gani? Kwamba muda huo wote hao wanafika hao wakina magistrate, manake wanawake walikuwa ndani. Ala, wanawake hao hawakufungua mlango, Waliendelea kubaki ndani humo humo. Oh shit. Magistrate aliamuru kufungua mlango huo kwa nguvu, lakini wakati akifungua mlango kwa nguvu, Lysistrata alitoka hapo nje na magistrate aliamuriwa Lysistrata kuwekwa chini ya ulinzi. Lysistrata sasa anaonekana yupo chini ya ulinzi. Acheche, kumbuka kuna wanajeshi hapo. I say, hatari sana. Basi bana, hao kwa sababu Lysistrata alikuwa chini ya ulinzi, Lysistrata hakukubaliana na hilo swala, akalipinga vikali mno, akasema haiwezekani akawa chini ya ulinzi. Huyu mwanamke anajiamini sana, unaona jinsi ambavyo anajiamini hapa. Basi kutokana na hawa magistrate walikuwa wanajiamini sana, si wakaanza kumtishia Lysistrata. Lysistrata hapo hapo akawabadilikia, akawatisha kuwapiga. Wanawake wote wakatoka wakawapiga hao wanaume nje. Walipowapiga hao wanaume nje, magistrate akafikiria kwa nini apigwe na wanawake alafu ni mtu mwenye cheo chake bana. Ilibidi ajue tatizo ni nini mpaka hili swala linatokea. Tatizo ni nini? Kipi ambacho kinafanya wanawake hao wamekuwa na hasira? Mbona ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Basi magistrate aliwauliza, kwa nini wanawake wa sasa mmekuwa hivi? Au nini tatizo? Mbona mmekuwa mnatuzonga sana? Tatizo ni nini hasa? Kama ambavyo unajua, Lysistrata alisema tatizo ni vita inayoendelea kati ya Sparta na Athens, kwani sisi tumekuwa tukihangaika sana, tumekuwa ni watafutaji fedha sisi wenyewe, na pia tunakuwa tunahangaika kila kitu. Wanaume zetu wanaendelea tu kupigana, ni miezi na miezi sasa, vita hiyo inaendelea bila manufaa yoyote. Watu wa nchi moja wanapigana wote Wagriki, lakini bado tunapigana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa hivi hivi mpaka pale vita ambavyo itaisha. Lysistrata alikuwa anasema maneno hayo kwa magistrate, ambavyo unajua ni mtu fulani mkubwa. Lakini Lysistrata aliendelea kusema, wanawake wengi tumeolewa, lakini tumekuwa tunaishi kama wajane. Nafasi za kuolewa sasa zimekuwa hamna, wanaume wote wako vitani. Da, sisi tunapata funzo hapa jamani. Kumbe wanaume sisi ni dili, eh? Sisi tunahitaji kuoa wanawake wanaotudharau. E bwana, tutoke nje kidogo ya story. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema kufikia 2030 kutakuwa na gumzo kubwa sana hapa duniani, kwa sababu inasemekana wanaume wamekuwa ni wachache mno, wanawake wamekuwa wengi sana. Yaani, kwa mfano ningechukulia dunia nzima kama wapo wanaume bilioni 12, maana yake bilioni 8 ni wanawake, alafu bilioni 4 zinazobaki basi zitakuwa ni wanaume. Huo ni mfano nimeuchukulia mimi. Kwa hiyo katika huo mfano, katika hao wanaume ambao bilioni 4, kuna wengine ni mapadre wanawake, hao mapadre hawaoi. Pia kuna wanaume wengine ambao hawafanyi kazi nguvu za kiume, hao pia ni wanaume katika bilioni 4 hiyo hiyo. Haya sasa, ukiendelea pia kuna wanaume wengine ni ndugu zako, kwa hiyo hawatakuoa. Hilo ni tatizo tena. Sinaona jinsi wanaume ambavyo wamekuwa na thamani. Hapo hapo ukiachilia mbali, kuna wanaume wengine ambao ni vichaa, hawatoweza hata kutunza ndoa. Ona sasa, kwa hiyo Nini nataka mjifunze hapa wanawake, mpende kuwaheshimu wanaume ambao mnaishi nao. Wanaume hawa hawa ambao leo hii wanakuita, basi waheshimu bana. Si unajua tena kwamba wanaume tumekuwa ni adimu sana. Acheche, hiyo ni story kidogo. Tukiendelea, tunaona sasa wanawake wamekuwa wakikomplaini kwamba wanawake hawaolewi kwa sababu wanaume vijana wote wako huko vitani. I say, kwa hiyo kinachotakiwa ni vita ishi mara moja. Imekuwa ni hatari sana unajua. Magistrate kwa kuwa kusikia hizo wazo za hao wanawake hakusema chochote, lakini kama alipokea hivi akasema ngoja niondoke niende mji mwingine. Yaani kwa sababu alikuwa katika mji huo, basi asurvey miji mingine, nini kule kinafanyika au nini kule kinatokea. I say, tupate feedback kidogo hapa. Kumbuka Lysistrata alitumia akili kubwa sana. Alikwambia kuwa wanawake mbalimbali waende miji mingine wakasambaze kuwa wanawake wote wagome kama ambavyo walikubaliana. Je, magistrate ataenda huko miji mingine atakutana na hali hiyo hiyo kama ambavyo ameikuta hapa Acropolis? Sijajua nini kitatokea. Naomba part 2 tuishie hapa. Part 2 naomba tuishie hapa. Hii ni Lysistrata part 2. Tusubiri part 3 ambayo ndio itakuwa part ya mwisho kukimaliza kitabu chetu, then tutaendelea na uchambuzi. Part 1 imekwisha, part 2 tunakwenda kuimaliza sasa, na part 3 muda si mrefu itakuja hapa hapa LE 112 111 online discussion. Ni yule yule Dan Rapper Gangamaa, napenda kuitwa FGMLNDMB. Asanteni sana. Huwa napatikana kwa 0620 1192 51. Asanteni sana na tuwe pamoja.